Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Ya tuko hapa kusini mwa visiwa vya Zanzibar, sehemu inayoitwa Michavichavi. Tukiwa ndani ya hoteli ya Maia kwenye kambi maalum ambayo wasanii wa Bongo Movie wameiweka kwa ajili ya kuirudisha upya ndani ya Bongo Movie ile ambayo watu waliizoea, watu walipenda kuiona, watu walipenda kusikiliza kazi zao na kuziangalia kwenye television. Sasa wameamua tena kuunda Bongo Movie mpya, Bongo Movie yenye msisimuko kama ule wa zamani. Kwenye kambi hii watu ambao wameweza kuifanikisha mpaka kukutanisha wasanii wote na kuweza kujadili mambo mbalimbali ni kampuni ambayo inaitwa SwahiliFlix. Ndio kuna mambo mazuri kama haya, watu wanacheza. Namuona Uwoya akichoma nyama. Uwoya, haya mambo
Long time yani kitambo nyumbani.
nyumbani hapo unapika, maana watu wanasema sijui nini nini kucha.
Katika kitu nakijua kukifanya kuliko kawaida ni kupika. Na ukila chakula changu hutotamani kula chakula kingine.
Lakini kunaona kama ndio amekufanya mpishi au umeamua mwenyewe.
No, wameniweka kwenye sekta ya mapishi kwa sababu wanajua niko vizuri jikoni.
Basi bila kusahau mzigo upo.
Imelda, si ndio hapa
Mzigo upo.
na utengeneza hapa, uoni wewe?
Maana mzigo mzamika sasa, ngoja nije niuangalie, labda naweza nikaupata angalau ka mzigo kale.
Imelda ndo natengeneza hapa mambo.
Kwa hiyo watu wasijali huko.
Huu hapa huu.
Haya, ndugu mtazamaji wa Global TV Online, hiyo ni Irene Uwoya, naye yuko busy kwa kupika, akiangalia nini wasanii wenzake wataweza tumbo lao likajaa wakaendelea na shughuli yao kama walivyopanga. Ndugu mtazamaji wa Global TV, mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kuendelea. Wasanii mbalimbali wakiburudika, wakikoka moto, wakikaa, lakini yote hiyo ni kwa sababu tu wameamua kufanya kazi zao ziendelee kuheshimika, kazi zao zirudi kama zamani na kuwapa tena ladha ile ile ambayo wapenzi au mashabiki zao walizoea kuipata. Steve, naona hebu tuambie na wewe hii issue imekaaje, maana sio mchezo.
Mimi kama kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru wasanii wenzangu, Watanzania wenzangu. Nimepita kwenye milima na mabonde, lakini Mwenyezi Mungu huwa anamsimamisha mtu sahihi. Nadhani ni mimi katika industry ya filamu. Nimeweza kufanya vitu ambavyo vikubwa, nitaweka history kwa watoto wangu na kwa familia yangu, lakini nitaweka history hata kwa wasanii wenzangu vile vile. Nivishukuru vyombo vya habari mkiwepo nyewe Global. Niwashukuru viongozi wote wa nchi hii, Mheshimiwa Rais, wakuu wa mikoa wote, pamoja na Watanzania hususan wasanii wenzangu. Tasnia ya filamu ilikuwa inayumba, tasnia ya filamu ilikuwa haijui nini tunataka tufanye. Nimesimama strong, natukanwa, nadhalilishwa, lakini nataka niwaambie saa ya ukombozi ni sasa na SwahiliFlix, na nitawafikisha sehemu ambayo haijawahi kufika, na ninawaahidi kama tuna madude yetu, kama tuna matatizo yetu weke pembeni, njoeni tuisimamishe tasnia, kwa sababu tasnia yetu inahitaji mtu sahihi, na mtu sahihi ni Steve Nyerere, SwahiliFlix pamoja na wasanii wenyewe. Mnaona leo tunaungana na Irene Uwoya, JB, Ray, Chuchu na wasanii wengine. Ningefurahi kuwaona wasanii wengine nao wanachutama. Hata kama unipendi, lakini ndio kiongozi. Mungu kanijalia, twendeni tukafanikishe.
La kwa kusanyika kuwafanya wasanii wengi wote mbalimbali wa Bongo Movie kuwepo hapa, yani ulitumia nguvu gani? Kwa sababu ni ngumu kwa mimi kumuona Ray, kumuona JB, kumuona wote wakakaa pamoja na wakakaa sehemu moja, yani kama mkusanyiko, tena ni zaidi ya siku mbili siku tatu.
Wengi wananielewa ninachokitaka, vision. Wengi wanaielewa vision yangu, na ninawaambia wengine wakinielewa zaidi, nahitaji wasanii wachanga, kwa sababu hatuwezi sisi kuwa wasanii wakubwa milele. Kwa hiyo lazima tuzalishe zao lingine. Nahitaji sana wasanii wachanga SwahiliFlix. Nahitaji wasanii wa kati, nahitaji wasanii wakubwa ili tuende tukaandikwe katika kalamu ya dhahabu. Mimi nataka kuambia, nilikaa nao nikawaeleza, wenye kujua hii ni barabara au basi sahihi wamepanda, tumekuja huku. Wenye kuniacha njiani waliniacha, wenye kunizalilisha walinizalilisha, wenye kunipiga masingi walinipiga masingi. Ndio sifa ya kiongozi, pokea.
Asa unahakikishia nini wasanii wengine kwamba Bongo Movie inaenda kurudi upya? Bongo Movie watu walioitambua miaka ya nyuma inaanza kufufuka tena, na wasanii wale ambao walizoea kuona raza zao Inarudi tena.
Kwanza natoa ubaguzi wa kwamba mimi msanii mkubwa, huyu msanii mdogo. Hilo ndio linalostisha sanaa yetu. Lazima wasanii wadogo wapewe nafasi kucheza na wasanii wakubwa. Lazima wasanii wakubwa waheshimu vipaji vya wasanii wadogo. Ili tufike malengo, lazima tuwe na vision na kutengeneza movie nzuri ambazo zitaenda mpaka Marekani kwenye na ndio maana kesho kutwa mwezi ujao naenda Rwanda, Burundi, Congo, Nigeria na Ivory Coast. Nataka niwaahidi, nimeshaongea na Genevieve, nimeongea na Kansime, nimeongea na wasanii wengi wa Afrika ambao tarehe 31 uzinduzi watakuwepo hapa.
Kwa hiyo Genevieve unataka kutuambia kwamba atakuwa ndani ya nyumba tarehe 31?
Genevieve anakuwepo na Kansime anakuwepo. Na wasanii kutoka Rwanda, Burundi, Congo wote wanakuwepo.
Okay, asante. Okay, asante. Kama mnavyoona jamani, mambo ya nyoka, lakini yote hii ni burudani. Yote hii ni kutengeneza akili upya kwa baadhi ya wasanii wetu wa filamu za Bongo Movie, kurudisha tena hadhi ya Bongo Movie upya.
Naogopa, naogopa. Sina michezo na wadudu.
Unaogopa nini? Una mchezo na nini? Mbona
Aje hajamuona yule nyoka yule. Kama nenda kamuuliza.
naomba wakikuletea hapa
Oya, mlete Haji.
akikuletea na kwaje? Wamemwona kweli? Kama mnavyomwona Steve Nyerere naye amejaribu kubeba nyoka, lakini namuona ana uoga wa hali ya juu. Mlela, hebu tuambie na wewe vipi unajisikiaje ndani ya SwahiliFlix?
Ya bwana, maisha ni mazuri ndani ya SwahiliFlix, najisikia furaha na kuwa hapa kama hivi unavyoona tunavyoenjoy, tunakula bata, mambo ya SwahiliFlix. SwahiliFlix ni furaha. Tunaamini kabisa huu ni mwanzo mzuri wa kurudisha industry yetu katika mstari na tunaamini tutafanikiwa.
Unaamini kwamba kwa kipindi kirefu ulipotea labda kutoonekana onekana, naamini sasa SwahiliFlix na kurudisha tena?
Yeah, SwahiliFlix ndio, yani inaweza kusema ndio jibu, kwa maana ya kwamba muda umefika sasa hivi tunahitaji vitu vizuri, tunahitaji movie zetu zionekane kupitia mitandao, na sasa hivi dunia imebadilika kama unavyojua. Dunia imemea kiganjani. Watu wanataka kuona vitu vyetu kupitia mitandao. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa na tunaamini kupitia SwahiliFlix mambo yataenda kubadilika.
Mkusanyiko huu kusema kweli uko sawa. Yote ni raha tu. Unajua SwahiliFlix ndio inatufanya sisi wote tuweze kurindima kama hivi, tunawaletea vitu vizuri na natumai wale ambao tu wasanii ambao tumewawakilisha hapa watapata matunda yake very soon.
Sasa nikuulize swali, umeacha utangazaji umeingia kwenye usanii?
Utangazaji sijaacha. Utangazaji sijaacha, bado naendelea na movie bado naendelea kutengeneza kama kawaida.
Asante. Kakaji, unajisikiaje kuwa hapa leo?
Eh? I'm very fine. Very fine.
Nini una support wa au wasanii wa Bongo Movie? Yaani umekuja kuwapa ushauri, umekuja kuonyesha kwamba umeungana nao.
Yeah, mimi ni sehemu ya sanaa kwa kazi ninayofanya na mradi wangu, kwa maana project yangu itakayoendana na SwahiliFlix. Sasa hivi naiacha bado, baada ya muda si mrefu nitaizungumza na nitaeleza very clear nini ambacho nakusudia kukifanya. Lakini nitaingia kwenye sanaa muda si mrefu. Kwa nitaingiaje? Wasubiri.
Kwa hiyo nawe unataka kuniambia unataka kuingia kwenye kuigiza sasa?
Sio, si wasubiri.
Jamani, Haji Manara anasema sasa naye anataka kuingia kwenye sanaa, lakini bado ameweka fumbo kwamba watu wasubiri. Soon mtaona kazi yake. Asante.
Thanks.
Asante. Ndugu mtazamaji wa Global TV, naomba tuendelee kupata burudani ndani ya hoteli ya Miami ili kuweza kujua nini kinachoenda kufanywa na wasanii mbalimbali wa Bongo Movie.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu, zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.